Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Nahmaduhu wa nusalli ala rasulil karim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah, ndugu zangu wapenzi watizamaji na wasikilizaji, kumebakia ayaman itaingia hivi sasa Ramadhan al-Karim. Nafikiri kumebaki kama siku mbili, siku tatu inshallah tuidiriki Ramadhani. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukadirie kupata mwezi mtukufu wa Ramadhani, tufunge na tukimaliza Ramadhani tutoke katika shahar Ramadhan tukiwa maghfurina, aswadaa, asiyaa, alqiyaa, awliyaullah. Mwenyezi Mungu atujalie saumu makabuli na iungane na Ramadhani iliyopita pia, sawa Ramadhana ila Ramadhan kafaratun lima bainahuma inijtunibatil kabair. Ramadhani hii na ingine iliyopita ni kifutisho cha madhambi kama tulijiepusha na yale madhambi makubwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe nguvu za uwezo, tupe siha njema, tufunge bila kuugua maradhi, na tuongezee nuru ya Ramadhani na uongofu wa Ramadhani na uchaji wa Ramadhani, sababu zawadi kubwa hii ni attaqwa. Lakini pamoja na yote hayo, nafikiri kuja kwa Ramadhani ni kheri kubwa, lakini pamoja ni kheri, mambo mengine bado yataendelea kuhitajika. Kama tunavyoona watu watahitaji kula, kunywa, kuvaa na miezi mingine. Ramadhani tunabadilisha tu system ya ulaji, tunakula usiku. Lakini pia katika sekta ya afya bado watu hawataacha kuumwa kwa sababu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na kuumwa pia ni ibada. Kwa hiyo bado maradhi yataendelea. Kwa hiyo tunatangaza rasmi mlango wetu wa dua bado unaendelea. Mlango wa dua ndani ya Ramadhani unaendelea dhidi ya majini wakorofi. Mashetani watafungwa motoni, ila majini kwa sababu nao wanatenda ibada, bado mara nyingine wanafeli shari zao, wanawasumbua waja wa Mwenyezi Mungu vichwani mwao ndani ya Ramadhani. Japokuwa shari zao Ramadhani pia nao huona haya, hupungua kidogo. Kwa hiyo kutokamana na kitendo hicho cha mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, inatakiwa dua zizidi, na si dua tu, hata madarisi au masomo ndo tutazidi kujitutumua. Watu wengi utakuta wanafanya pumziko la kufunga vyuo Ramadhani, lakini Ramadhani sisi kule kwetu Tanga tulivyolelewa ndo mwezi wa kusoma zaidi, kwa sababu mara nyingi tunafunga na skuli kwenye usekula, kwa hiyo tunapata fursa, lakini pia hakuna kadhia ya kwenda kula kunywa. Kwa hiyo Ramadhani ni kipindi ambacho watu wakijipinda kusoma vitabu, ikiisha Ramadhani mtu atakuwa amefanya mutwala wa hali ya juu. Mwezi wa Ramadhani tupunguze kazi za kidunia kwa ajili ya kuistarehesha saumu, na saumu ni nzito, lakini tusipunguze adhkari, tusipunguze kujifunza, tusipunguze kusoma. Tusipunguze kusoma Qur'ani kwa kusoma kupata thawabu, na tusipunguze kusoma Qur'ani kwa kujifunza, na tusipunguze madarisi. Huu ndo mwezi wa kusoma hasa, na huu ndo mwezi wa kupata ujira mkubwa wa kusoma haswa. Kwa hiyo Ramadhani hii tuipokee katika kukazana katika ibada, kukimbilia katika kheri, katika musabakati, mashindano mbalimbali ya kheri. Faliyatana fasil mutanafisun, washindane wenye kushindana. Fastabiqul khairati aina ma takunu yatikumullahu jamia inna Allaha wasiun alim. Kwa hiyo tujitahidi sana, lakini upande mwingine wa senta zetu hizi za ad-da'awat za dua, hizi dua zetu hizi zitaendelea, hizi dua ziendelee. Mambo ya arruqya sharia yatazidi kushika kasi, kwa sababu inawezekana ulikuwa una sihiri wewe ambayo hii sihiri ilishindikana miezi ya kawaida kuondoka, kwa rahma ya Ramadhani na matukufu mengi ya Ramadhani, laalla Allahu kheri ikapatikana, pengine ndo wakati wa kufungukiwa. Kwa hiyo senta za dua haimaanishi hasa hapa kwetu kwamba zitasimama, hapana. Tiba zinazosimamaga Ramadhani ni zile tiba za kishirikina, wale watu wanaopiga ramli na wale ambao wanafanya tiba sheria inaita tiba za ushirikina, mara nyingi hupumzika Ramadhani kwa sababu pia huona haya kumuasi Mungu Ramadhani. Lakini ama masala ya ruqya ya sharia, haya ni mambo ya kheri, kwa hiyo tunatarajia kuyazidisha Ramadhani. Vitu tu kama bukhur, mambo ya kujifukiza hivi vitakatika mchana Ramadhani kwa sababu ya kuto kuharibu saum kupitia masail, na hata kama masail yataruhusu, lakini bukhur ad-dukhani ile inaongeza njaa. Kwa hiyo pia vile vile mambo ambayo yanasababisha mtu ambaye yuko ndani ya saumu akazidi unyonge wa saumu, mambo haya hayafai. Ndio maana kuna gagaziko kwamba hijama inafaa Ramadhani au haifai, kwa sababu ya kuepuka kutia unyonge mtu aliofunga. Mtu aliofunga lazima atiliwe nguvu ili aikamilishe saumu ya Ramadhani, kwa sababu saumu yenyewe ni nzito. Ndio maana kuna al-akli suhur, kuna kula daku, na masahaba wamekula daku na wameeleza tahassarna maa rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, tumekula daku na mtume wakati kadha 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 kadha. Na yeye mwenyewe asema tule daku, fa inna fi suhuri baraka, ndani ya daku kuna baraka. Lakini lengo ni kuongezea afya ya mfungaji, lengo ni kuongezea afya ya as-saim hata yafturu, mfungaji mpaka wakati wa kufutari. Kwa hiyo hapa kwetu bado utoaji wa dawa za kiasili dhidi ya ulcers, malaria, prostate, nguvu za kiume na maradhi mengi yanayomkabili binadamu yatakuwepo, zitaendelea. Lakini pia sambamba na hilo, tiba za kutibiana mambo ya hasad na aini na mambo ya kusomeana dhidi ya mambo ya kichawi pamoja na ruqya kwa ajili ya majini wa korofi insha Allah. Huyo jini anakutesa miaka yote, hebu tumrejelee kwa baraka ya Ramadhani insha Allahu, kheri itapatikana kheri yake. Kuna qiyamu llail na kuna qiyamu Ramadhan. Qiyamu Ramadhan at-tarawih, pamoja na at-tarawih haitotuzuilia kufanya qiyamu llaili zetu zile dua zetu za mikesha ambazo kwa sisi ni kila leo, lakini kwa watu wengine tunafanya yaumain fil jumaa, tunafanya siku mbili katika juma. Hizi nazo zitaendelea, hazina haja ya pumziko, kwa sababu Ramadhani hii ama rahma zake ni nyingi sana, kheri zake, misamaha yake. Kwa hiyo tukizidisha tadharruan ila Allahi, kujinyenyekeza kwa Mwenyezi Mungu, tunatarajia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala la fatahna lana barakati minas samaa, atatufungulia sisi baraka zake kutoka mbinguni. Ni kauli tu taarifa kwamba dua zitaendelea Ramadhani na watu wasisite, waje waendelee insha Allahu kheri. Dua zitaendelea na sisi madarasa yetu tunakusudia kujitutumua zaidi Ramadhani, na madarasa yetu kwa sababu ya Ramadhani insha Allah yatafanyika al-asri mpaka kukaribia kuftari, lakini siku za kawaida ndio hivyo hivyo magharibi wal isha.
Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala insha Allah atuwafikie kuingia mwezi wa Ramadhani, na tuna hamu nao mwezi huu uje. Na maneno yangu ya mwisho, wenye kuyasikiliza atasikiliza insha Allah. Ndani ya Ramadhani tufanye wepesi mambo mengi, wafanye biashara. Watu wengi Ramadhani ndio kipindi cha kuchuma dunia yao. Bidhaa hupandishwa kiasi cha juu sana, futari hupandishwa juu, maisha yakawa makali. Watu wasipandishe vitu kwa sababu ya Ramadhani, wajue ni mwezi wa kufuturu huu, wajue ni mwezi wa kuchuma kheri huu. Naam. Lakini sambamba na hivyo pia hata wakati wa Idi, Idi ni sikukuu, wafanya biashara ndo hapo huongeza mpaka nguo za kumwabudia Mungu za waghali zaidi, makanzu manini. Insha Allah wafanye kwa kadri ya hali, kwa musimu, lakini wasipige sana mpaka watu wakawa wanashindwa. Insha Allah kheri. Na la mwisho, watu wote wafanye maandalizi ya Ramadhani kabla Ramadhani haijaingia. Maandalizi ya kiibada ilikuwa kuanzia Shaabani, lakini waja wema waliopita ilikuwa tokea Ramadhani hii ikiondoka tu siku ya Shawwal mosi, hapo hapo watu ndo walikuwa wakijiandaa na Ramadhani nyingine. Ima kimaandalizi ya mwili, basi itakiwa tujiandae kuanzia hiyo Rajab na hii Shaabani. Na sasa hivi Shaabani haijaisha, tujiandae inshallah. Andaa iftari zako kama Mungu atakuwafikisha. Na andaa nguo za watoto za sikukuu kabla hiyo siku haikufika, kwa sababu aziham, kuna zahma, kuna ughali wa bei. Hivi navyo tunakumbushana tu, japo kuwa mtu hakumbushi majukumu yake. Inshallah khair. Na watu watoleane sadaka, wale ambao wanajiweza kusaidia kufuturisha watu ambao wanafunga katika mwezi wa Ramadhani. Na mwisho kabisa watu waondoleane mafundo baina yao, waondoleane chuki, wasameheane kwa sababu ya Allah na utukufu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.